KASACO TV, we make it happen.
Ujambo na karibu katika laini za KASACO TV ukiongozwa na Ishara Update na timu nzima kukuletea matangazo ya kibabe katika dimba hili la Air 3, moja kati ya michezo ambayo inakwenda kujenga historia. Mchezo wenye hadhi ya Uingereza unakwenda kupigwa hapa katika dimba la Air 3 Stadium. Mchezo wa kibabe kabisa ambao unakwenda kumwamua nani kuibuka katika hatua ya fainali kwenda kukitafuta kikombe cha KASACO TV Cup. Ni DL Umoja dhidi ya Hodari. DL Umoja wakiwa na namba 1 ambaye ni Venus, lakini pia Faustin, wanaye Primo, wanaye Luba, wanaye Abu, wanaye Lucas, wanaye Rodrigo, wanaye Shamdi, wanaye Honore, wanaye Rashid na Lebon. Hodari wakiongozwa na Pacific 30 mgongoni, lakini pia Jabil namba 6 mgongoni, Augustine 47 mgongoni, Jean Marie namba 5 mgongoni, Bitondo sajili kutoka Abe namba 2 mgongoni, kunaye Tumba namba 17 mgongoni, lakini pia kuna Sengi namba 7 mgongoni, kuna Pass namba 8 mgongoni, kuna Dickson namba 12 mgongoni, kunaye Omar namba 20, lakini pia kuna Didie. Wanakwenda kujenga historia katika 90 za maangamizi, na ikiwa watakwenda kushindwana basi kanuni za mikwaju ya penalty zinakwenda kuamua nane kuibuka katika hatua ya fainali dhidi ya mshindi wa kesho wa Alliance the Fourth na A1 Sport. Katika dimba hili la Air 3 tunakwenda kushuhudia historia nyingine na kuja kujengwa. Mchezo wenye hadhi ya kupigwa Uingereza. Katikati mwa uwanja akiwa ni Sengi, mwili wa dhahabu 7 mgongoni, kwenda kuanzisha kabumbu. Tayari kipenga kimelia, pumzi ya moto tayari imeamuriwa. Mali imeanza katika eneo la sifuri, ni katikati mwa uwanja. Pesi imesogezwa huku katika njia za kupita, ni kwake Jabil. Maji anakwenda kumwagwa kutafuta lango kule la DL Umoja, lakini amechezwa hida na Abu katikati mwa uwanja, weka kifuani kama kwenye maji. Utulizo mkubwa sana anao Rashid, weka pembezoni mwa uwanja kule katika njia za kupita, katikati kwake Rashid again. Rashid anasogeza macho wapi kwa kupeleka kabumbu, lakini mali imepotea, imezama kwake Omar. Cheza pembezoni mwa uwanja, Omari bado anayo kabumbu. Omari sogeza kabumbu kule, fanya block ya kibabe kabisa brother. Ni Luba katikati mwa uwanja, sogeza kete kwake Rodrigo. What a surprise brother Rodrigo, surprise gani ya dakika za chache tu za mwanzo unakwenda kutuzawadia. Mwondosho vizuri sana kutengeneza shambulizi kule eneo la wazi kabisa, anajaribu kufanya mikimbio ya kibabe, mali imetama nje. Ni katika pressure ya hali ya juu. Honore anajaribu kumweka golikipa Pacific. Kabumbu imezama katika eneo la mita 6. Ni goal kick kwa faida ya Pacific. Pacific ya Kabumbu ameisogeza kwake nahodha pembezoni mwa uwanja, ni kwake Jean Marie. Jean Marie weka kabumbu katika njia za kupita, block. Kabumbu imepotea lakini amecheza madhambi. Imekuwa ni free kick ya kwanza ya mchezo kwenda kuadhibu Deo Umoja. Ni Primo cheza madhambi. Free kick ya kwanza ya mchezo inakwenda kuchezwa kwa utulivu mkubwa sana na Jabil, tafuta lango kule, weka kifuani kama kwenye maji, lakini madhambi tayari amechezeka. Maamuzi anasemaje? Offside ya kwanza ya mchezo tayari ilikuwa imeweka kifuani na kujaribu jaribio lake la kwanza ni Sengi, lakini mwamuzi amesema kwamba tayari alikuwa ameotea offside. Abu nyuma ya kabumbu, cheza pembezoni mwa uwanja huku kwake Primo, back pass katikati mwa uwanja, mali imefichwa vizuri, ni naye Janvier katikati mwa uwanja kwake Rodrigo, cheza pasi rula kabisa kutafuta mashambulizi, anayetafutwa ni Honore, fanya block ya kibabe, back pass kwa nyuma, mali inaishi, imesogezwa kule Janvier, lakini kabumbu imepotea. Imekuwa ni kona ya mchezo ya kwanza kabisa kwenda kuadhibu Hodari. Position nzuri kwake DL Umoja kwenda kutengeneza shambulizi.
Jina huyu mchezaji. Jina huyu mchezaji.
Kona ya mchezo haraka kwake Fabien, 12 mgongoni, password ya upande wa kushoto, tengeneza shambulizi la goal! Mali imezama nje. What a header brother! Dakika za mwanzo tu ni Janvier 3 mgongoni, jaribio la kwanza la header, kona moja ya kibabe na cross kutoka kwake, nafasi ya wazi kabisa limekosekana. Weka cross ya kibabe, Fabien mwami wa mguu wa kushoto, michezo header vizuri sana na Janvier, kabumbu imezama nje, santimita kadhaa tu kulenga lango. Pacific cheza pembezoni mwa uwanja. Pacific cheza pasi rula huku pembezoni huku ni kwake nahodha Jean Marie.
Jean Marie anatembea na kabumbu kama samaki kwenye maji, maji yamemwagwa kule, weka kifuani kama kuna maji. Back pass kwa nyuma kwake nahodha, sambaza vizuri huku kwake Abu katikati mwa uwanja, fanya block ya kibale mguu kushoto, lakini mali imepotea. Kabumbu inaemea nje ya lango, kabumbu inatengeneza fries nguni, ni Sengi, weka pasi mkaa, mali imepotea. What a save! Ni Venus, kabumbu imepotea, save ya kibabe Venus, ni kosa kamkosa tena, maji walikuwa yaitwa mma deu moja tayari moto ulikuwa wapelekee, pumzi ya moto ilisikika. Pacific and Venus 30 mgongoni, wamesema kwamba hakuna lolote ambalo linakwenda kujiri. Abu toa jahazi, waterheader Jean Marie katikati mwa uwanja, kabumbu inaemea juu, weka kifuani kama ni waju raziro mguu kushoto. Mwamuzi anasema weka mali chini, tayari imetafsirika ni madhambi katikati mwa uwanja kwake Abu pembezoni huku Abu tembea na kabumbu, mali imepotea, imezama kwake kwa Nsingi, weka cross kule kutafuta lango kule, lakini Venus ana maji taratibu katikati mwa uwanja, fanya block ya kibabe. Janvier cheza pembezoni mwa uwanja kule, Janvier again katikati mwa uwanja, njia za kupita, mali anajaribu kufichwa kifuani, mwamuzi anasema ni madhambi yamechezwa, ni free kick kwenda kumwadhibu Hodari. Pasi Dola amesogezwa kumtafuta Lebo, mwili wa dhahabu brother, ni mwili wa dhahabu kweli kweli. Kabumbu yake ya kwanza katika njia zake za kupita, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Umoja. Back pass kwa nyuma, mali imezama kwake Faustin, lakini mwamuzi anasema kwamba mtupio si wa kimchezo brother, weka mali kwa upande wa Hodari wacheze na kabumbu. Mali imesogezwa kwenye njia za kupita, fanya mgeuko wa kibabe, lakini mali imezama juu. Water header, shambulizi limepozwa kwa utulivu mkubwa sana. Ni Bitondo cheza katikati mwa uwanja, anayo imezama kwake nani, back pass kwa nyuma, fanya block, tafuta njia za kupita. Ni Nsengi kutana mwili wa Abu. Surprise gani ile brother? Nsengi 7 mgongoni, hajawahi kuvaa 7 mchezaji dhaifu. Back pass kwa nyuma, cheza naye Tumba, cheza cross kule kutafuta lango Japil. Kabumbu imezama wapi? Mali iko nje, Kabumbu bado anaishi, nafasi ya wazi, Kabumbu imepotea. Ni nafasi nyingine tena waipoteza Hodari. What a save Venus amekuwa na wakati mzuri, fanya block ya kibabe, anafanya mitulizo mizuri. Honore cheza kwa Lebo, Lebo 7, mwili wa dhahabu, tafuta cross kule kwenye lango. What a header! What a save! Brother, ni Pacific again. Mchezo wenye save za kibabe brother, mchezo wenye hadhi ya Uingereza, si mchezo wa kupigwa hapa kambini Nyarugusu. Save za kibabe tunakwenda kushuhudia huku Pacific, huku Venus brother, ni maajabu tunakwenda kuyashuhudia. Goal kick Pacific cheza header nzuri kabisa Rodrigo, lakini Pacific anasema kwamba siwezi kulikubali hili header yako, ngoja nifanye save. Kabumbu imewaka njia za kupita, mali inasogezwa, iko nje, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Umoja. Save za kibabe brother, ukikosa huu mchezo umekosa vitu vingi. Mchezo ni hadhi ya Uingereza, mchezo ni hadhi ya kupigwa Uingereza, Premier League huko brother. Back pass kwa nyuma, jaribu kucheza na Luba, sogeza katika njia za Lebo, lakini wakati mzuri bado kwake Deo Umoja. Water header Jean Marie fanya kurudisha kabumbu, mali imefanya block, nafasi bado wanayo Hodari. Lebo anajaribu kuweka chachu pale, mwili wa dhahabu, bichi kichwani, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Njia za kupita, fanya block nzuri Omari, tafuta kabumbu, inapitia wapi? Pasi Rula, mali imetembea chini, imezama kwake Habu. Habu cheza kwake Rodrigo, pembezoni mwa uwanja huku Rodrigo again, Rodrigo pasi Rula, Omari pasi kisigino, mali imepotea. Back pass kwake Nsengi, Nsengi again, pasi Rula, mali imepotea katikati mwa uwanja, wanasambaziana upendo na kusambazana asali. Janze amecheza pasi mkaa, ficha mali vizuri, 11 mgongoni, Didier weka pembezoni mwa uwanja kule katika njia za kupita, pasi Rula, pasi kijiko brother, fanya block kurudisha kabumbu na kutafuta njia yake, mali imekwenda kulenga nini kule, imezama nje. Venus na utulivu mkubwa anauangalia mali unavyozama nje, imekuwa ni goli kick kwa faida ya Venus, 30 mgongoni.
Mali imeanza pembezoni mwa uwanja kule kwake Captain Luba, sogeza kabumbu katika njia za kupita, imewekwa kifuani vizuri, back pass ni kwake Janvier, cheza vizuri, cheza na Abu kiongozi na mlinzi wa maji. Abu jaribu kufanya surprise, mali imepotea. Anasema kwamba weka kabumbu chini, uwanja ni kuna utulivu mkubwa, kwa nini unaweka mali juu? Niwekee kabumbu chini. Mali imekuwa ni ya kurusha, lakini faida bado wanayo Hodari. Fanya cross ya kibabe kutafuta kule eneo la Venas, analo kwa utaratibu mkubwa sana. Venas anaangalia wingu limekaa vipi, hawezi kusambaza kete. Kabumbu iko juu, kabumbu tukimbizane nayo, ni nguvu na nguvu tena. Mwamuzi anasema tayari kuna madhambi yamechezwa huku, nilikuwa nimeacha advantage, lakini ngoja turudi huko tucheze madhambi. Ni kwa faida ya DE Umoja. Walipoa sana katika ligi kadhaa, sasa wamerudi. Back pass kwake Primo, 12 mgongoni, fanya cross kule kutafuta lango, what a header, mali bado inaishi. Fanya block ya kibabe, ilikuwa ni cross kutoka kwake, nafasi imetengenezwa kule, lakini mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya DE Umoja. Kabumbu imesogezwa, mali imezama nje, imekwenda kuzama katika position ya goal kick kwa faida ya Pacific. Pembezoni mwa uwanja Jabil sogeza kete, imechezwa header, imezama katikati mwa uwanja, anakwenda kuutendea haki namna gani Rashid. Rashid anajaribu kufanya surprise, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Kabumbu imesogezwa kumtafuta Nsengi, kabumbu imepotea, imekuwa ni position ya free kick kwa faida ya Hodari. Fabien anaitwa na kiongozi wa mchezo akijaribu kumsi kwamba umempush na unakuja kulalamika, unamtolea nani pumzi ya moto. Ni nukuu za refari. Free kick inakwenda kuamuriwa kuchezwa. Jabil tafuta lango, chezo heda vizuri, nafasi ya wazi, mwamuzi anasemaje? Free kick, chezo madhambi, ni pasi iko chini, ni baada ya kupata mguu wa dhahabu kutoka kwa mchezaji mwenye mwili wa kidogo kabisa, lakini maajabu ya kibabe ni Lukozi. Free kick inakwenda kuchezwa kwa faida ya Hodari. Nyuma ya kabumbu akiwa amejitenga ni Augustine. Augustine yuko nyuma ya kabumbu, anaisubiri pumzi ya moto kwenda kutengeneza mashambulizi. Nafasi cross kuelekea kule kwake Veras, mali imezama nje. Veras ni nusura achomeshe baba. Moja kati ya free kick ya kibabe ya moja kwa moja kutoka kwake Augustine. Veras alitaka kuinawa, lakini shindo limekuwa kubwa, kilo zimekuwa kubwa, ni tani 5 brother. Veras anasema brother, unaweza kuiona ni ndogo, lakini maajabu yake na yajua mimi. Bonge la kilo brother. Kabumbu ina kilo 2 kuelekea 3, lakini hii brother ilikuwa na tani 5. Kona imekwenda kutengenezwa kutafuta lango kule. Water header imerudishwa naye 14. Nafasi nyingine bado inakwenda kutengenezwa kule, cross ya kibabe kuelekea lango kule. Water header mali imezama nje namna gani? Kabumbu inaelea nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Venus. Venus nyuma ya kabumbu akicheza wajibu wake, ameisogeza kule pembezoni, ni kwake Luba. Luba weka kabumbu katikati mwa uwanja, lakini mali imepotea. Amekuwa nayo Tumba, weka katika njia za kupita. Mwili mdogo Lukozi amecheza madhambi, maamuzi ametafsiri hivyo, imekuwa ni free kick kwa faida ya Hodari.
Ya moto imelia kwenda kucheza free kick kwa faida ya Hodari, lango linatafutwa kule, ni Msengi anayo mali kwa utulivu mkubwa. Msengi mwili mdogo, maarifa makubwa. Msengi weka pasi Rula Abu toa jahadhi, kabumbu inaelea juu, ni Jabil anakwenda kuchukua uhusika wake wa kurusha katika pitch. Jabil sita mgongoni, weka katika njia za kupita. Omari ameshindwa kuwa na mwili wenye kilo brother, fanya mazoezi, penda sana kupiga gym, lakini pia kula vya kutosha itakusaidia sana katika pitch. DL moja na Venus wao akicheza goal kick pembezoni mwa uwanja huku kwake Abu, sogeza vizuri kwake nahodha Luba, Luba Hagan cheza kwake Abu, Abu ana celebrate katikati mwa uwanja, cheza kwake mwili mdogo, maarifa makubwa. Lukozi amepoteza kabumbu, mali imesogezwa kwa juu kule kutengeneza mashambulizi, imerejeshwa naye Luba, fanya block ya kibabe, back pass kwake Jabil. Jabil tengeneza cross kule kutafuta mashambulizi, nafasi ya wazi kabisa wanayo ndani ya box, ndani ya box, maji yameitika. This is Hodari, hii ndio Hodari nawejua brother. Moja kati ya shambulizi lililotengenezwa na Jabil. Dao moja wanashangaa, wanauliza hawa ni wapi? Hawa ni good father wa Burundi brother. Ni cross iliyotengenezwa na Jabil, kamba imewekwa naye Omari, kamba ya kibabe kutoka kwake Omari. Dao moja wanaulizana ni nini hiki tunakishuhudia? Dao moja wameweka kikao cha dharura. Dao moja wameweka kikao cha dharura, wamelazimishwa kuweka kikao cha dharura. Dao moja, wingu la kijani linatamalaki, wingu la kijani halielewi nini cha kufanya, wamelazimishwa kuweka kikao cha dharura. Naye Omari anasema muda wote anaweka kamba lingine. Omari alipokea pasi nzuri sana kutoka kwake Jabil, sita mgongoni. What a performance, what a player, what a goal, what a performance, what a player, what a goal, what a cross, what a cross, what a performance. Jabil, mfungaji wetu ni Omari. What a cross, what a goal. Venas anasema kwamba sikuona chochote. Venas anasema kwamba sikuelewa chochote, nimelazimishwa kuwekwa kikao cha dharura. Kabumbu imeanzishwa, viongozi wa mchezo sasa ni Hodari, kilo kinasoma katikati mwa uwanja, back pass kwake Fabien, cheza vizuri sana kwake Abu, weka level katikati mwa uwanja, madhambi yamechezwa, ni free kick kwa upande wa Deo moja kwenda kumwadhibu Hodari. Nyuma ya kabumbu mchezaji mwenye mwili mdogo maarifa makubwa ni Lukozi.
Yuko upande wa
Lukozi cheza pasi nzuri sana kumtafuta Rodrigo, 10 mgongoni, 10 ya dhahabu, weka level kule kwake Fabien. Kabumbu bado inaenea tu, 10 ya dhahabu brother, jaribu kufanya block lakini kabumbu umeondoshwa nje na Jabil, kiongozi mwenye assist zake, kiongozi mwenye cross ya kibabe, kiongozi aliyefanya maajabu na kuzamisha kamba alikuwa ni Omari. 20 mgongoni, what a player, what a goal. Nafasi inakwenda kutengenezwa. Lukozi tafuta lango, kabumbu umeondoshwa, iko juu kule. What a header, mali katikati mwa uwanja, weka kamba kule, mali imepotea. Lebo, weka levo, wanajaribu kutafuta mashambulizi, anajaribu kuweka cross kule, mali imepotea. Ni Rashid, mali bado naishi, pasi ya upendo, kabumbu bado inaemea nje ya lango. Water level, mali imepotea, kabumbu imeondoshwa kule katika njia za wazi za Fabien, fanya block na kuzamisha mali nje, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Jabil, what a player brother, weka back pass kwa nyuma, anasema kwamba weka njia za kupita niweke mali. Kabumbu imezamishwa nje, mwamuzi anasema tayari kuna madhambi pale, amemnawa mchezaji mwenza, weka kabumbu chini katikati mwa uwanja ni kwake Lukozi, sokeza kwake Rodrigo, anajaribu kulazimisha mali ipite, lakini hakuna namna. Amecheza kwake Fabian katikati mwa uwanja, namba 3 mgongoni, Janze cheza vizuri sana kwake Lebo, amechezwa madhambi, mwamuzi anasema weka kabumbu chini, tuendelee. Free kick kwa upande wa Deo moja, njia za kupita Lebo, mwili wa dhahabu, brichi kichwani, what a surprise! Lebo anaitafutia kabumbu njia yake, what a player, what a header brother.
Mali inaishi kwake Jabil. Jabil anaangalia wapi kwa kusogeza kabumbu. Sogeza mali na kuzama kwake kiongozi wa maji. Mali bado inaishi. 20 mgongoni. Pasi rula, pasi ya upendo. Ni nani kule? Cross kule, nafasi ya wazi, mali imezama nje. Alikuwa amepokea pasi nzuri ya kibabe kabisa, lakini hakuna alichokifanya. Back pass kwa nyuma kwake Abu. Abu again, weka katikati mwa uwanja. Mali imezama kwake Rashid. Weka cross kule pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Anajaribu kuficha mali vizuri katikati mwa uwanja, anaonyesha nia tena. Rashid mita 30 akitafuta lango, jaribio limefeli. Pacific sogeza pembezoni mwa uwanja kule ni kwake Didier again. Didier ficha mali vizuri sana brother Didier, mali imezama ni kwake, ficha mali vizuri na kucheza back pass kwa nyuma. Jabil weka pasi rula kule, pasi kijiko, mali imekuwa na kuzama nje namna gani? Venas ameunao kwa utaratibu mkubwa, ameusogeza kwake Naoza Luba. Luba again pembezoni mwa uwanja, mali imefichwa vizuri, what a surprise player. Sogeza vizuri sana Faustin. Faustin ameweka kamba ndefu imezama nje. Ajaribu kuwa na mikimbio mizuri Honore, lakini hakukuwa namna. Imesogezwa katikati mwa uwanja, fanya block nzuri, ni potea, imekuwa ni free kick kwa faida ya DL Umoja. Cheza vizuri nahodha Wataheda Jabil katikati mwa uwanja. Kabumbu inachezwa pasi rula, Lukozi amepoteza mali, inaenea pembezoni huku ni kwake Jamse, cheza vizuri sana kwake Fabien, weka katikati mwa uwanja, imepotea kabumbu, imezama kwake kiongozi wa mchezo, cheza pasi na upendo Nsiki katikati mwa uwanja, cheza wa madhambi, free kick kwa kadi ya manjano imetolewa kwenda kumwadhibu Lukozi, mchezaji mwenye mwili wa kidogo lakini maajabu makubwa. Lukozi pokea kadi ya njano ya kwanza kabisa katika mchezo huu wa kibabe wenye hadhi ya Uingereza, lakini unapigwa katika vumbi ya kambeni Nyarugusu. Ni deo moja dhidi ya Hodari, free kick kwa faida ya Hodari ya free kick ni baada ya Lukozi kucheza madhambi na kupokea kadi ya manjano. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa. Refari anakuja kujadili ni namna gani na nini cha kufanya. Huenda dakika sasa zimesalia chache kwenda kuongeza nyongeza kwa pande zote mbili. Anakwenda kuamuru position free kick kwenda kuchezwa nyuma ya kabumbu ni Augustine Ogi. Miguu tisa ya ukuta anakwenda kuhesabiwa kuweka ulinzi. Free kick anakwenda kuchezwa, ni pumzi ya moto inasubiriwa. Anafanya kuiba miguu nyuma kwenda kucheza free kick. Ni Augustine, weka kamba kule kumtafuta Venas kwa utulivu mkubwa, amenawa maji. Venas weka pembezoni kule kwake Faustin, Faustin weka pasi rula, mali imepotea. Water pass, kabumbu imezama nje. Honore anafanya kuidhamisha kwenye picha, lakini amemkabidhi Faustin. Back pass kwa nyuma, Faustin cheza kwake kiongozi wa mchezo Luba. Faustin again katikati mwa uwanja kwake Lukozi. Putin pasi rula kwake Abu, ondosha kabumbu kumtafuta Fabien, 12 mgongoni, rais wa mguu wa kushoto katikati mwa uwanja kwake Lukozi. Lukozi sio Lukozi brother, mili midogo brother, nataka kutupotezea ramani.
Ni Shamte, back pass, Abu cheza moja kwa moja, ficha mali vizuri, pass kwake Bitondo ameizamisha Abu Kabumbu imekwenda kuzama kwenye mwili mdogo Msengi, wakapasi Upendo Didier, mali imefichwa vizuri, lakini mwamuzi ametafsiri ni offside. Didier ndiye kiongozi wa mchezo wetu, aliweka kamba baada ya kupokea free kick na cross kutoka kwake Jabil katikati mwa uwanja. Janvier weka katika njia za kupita, nahodha Jean Marie, back pass kwake Bitondo, kabumbu imeondoshwa katika njia za kupita, fanya block. What a level brother, level gani ile? Ni kipimo gani? Majibu wanayo. Weka heda, kabumbu inaenea pembezoni mwa uwanja kule, ficha mali vizuri, anajaribu wingu limekaa vipi katikati mwa uwanja, cheza nafasi ya wazi kabisa, cheza back pass kwake Veras, tayari shambulizi lilikuwa limetengenezwa. Cheza heda katikati mwa uwanja, Bitondo weka level katikati mwa uwanja, mali imefichwa vizuri, uwanja umekatika, pasi rula kumtafuta Msengi, Msengi baba, 1 vs 1, Msengi poteza nafasi, Veras amenawa kabumbu. Lebo fanya block, mwili mdogo wa dhahabu, Lebo fanya pasi Upendo akijaribu kumtafuta Honore, tayari pumzi ya moto imelia, position ya offside imetiki. Weke kabumbu, tucheze free kick katika position ya offside. Hodari wanayo faida. Maji yamesogezwa katika njia za kupita za Fabien, anacheza heda. Honore amempasia mchezaji ambaye si wa kwake, ni Bitondo, sajili kutoka fanya block ya kibabe Augustine, sogeza mali kutafuta shambulizi. Abu fanya kurejesha katikati mwa uwanja, sita mgongoni, password Rashid, mali imezama kwake Lukozi, ficha vizuri sana kwake Fabien katikati mwa uwanja. Lukozi again, mali imepotea, anaangalia wapi wa kutuma Tumba, cheza pasi Rula, mali imekwenda kufichwa vizuri. Mwamuzi anasemaje? Anasema tuendelee, hakuna madhambi ameyotendeka, lakini Dickson cheza makosa kabisa. Tafuta vizuri, ni mwili wa dhahabu, piga tackling ya kibabe Jean Marie, kiongozi wa Bujumbura, Godfather wa Bujumbura Jean Marie, fanya tackling ya kibabe. Mali imezamishwa katikati mwa uwanja kumtafuta Janvier. Janvier again, Janvier cheza pasi na upendo kwake Fabien Waterheader. Fabien again kwenye njia zake, maji yamejaa, mali imefichwa vizuri pembezoni mwa uwanja kwake Didier, ficha mali vizuri sana, anaye kabumbu mwili wa dhahabu imezamishwa nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya DL moja. Kabumbu imerushwa, mali imezama kwake wingu la njano, chukua vizuri Rashid. Rashid weka levo, Rashid anauzembesha mpira uweze kutoka kusudi mali iwe ya kurusha, weka mkono mrefu kule, weka heda, mali inaishi patupu kwake Lucas. Lucas jaribio lake la kwanza limefeli. Kabumbu imekuwa ni ya kurudi katika position ya goal kick kwake faida ya Pacific, 30 mgongoni, pembezoni mwa uwanja, njia za kupita, maji yamewekwa katikati kule, imewekwa level, fanya block ni Dickson. Dickson weka level vizuri sana katikati mwa uwanja kwake Tumba. What a level brother Rashid, what a wrong way. Pembezoni mwa uwanja huko ni kwake Didier. Didier anatafuta lango. Didier pigwa tackling ya kibabe, mali imekwenda kutoka katika position ya kona. Ni kona ya mchezo. Fabien maji yamejaa, anasema kwamba siwezi kuyaoga, yamechemka moto sana brother. Ni kauli ya Fabien akijisemea kimoyomoyo, amezamisha kabumbu katika position ya kona. Ni kwa faida ya Hodari, viongozi wa Bujumbura, magudi faza wa Burundi, katika sajili moja la kibabe lake Bitondo.
Pumzi ya moto imelia kwenda kwa Muri kona kuchezwa. Wote kaona brother nje ya box kidogo, wote heda tuitamisha kwenye kamba. Rodrigo weka pasi upendo huko kwake Lebon. Lebon na mwili nyumba Jabil. Lebon ficha mali vizuri sana Lebon. Lebon again weka cross kule kutafuta lango. Jean Marie Kabumbu anayo pass fake. Pass fake 30 mgongoni. Kabumbu umesogezwa katikati mwa uwanja. Cheza hedwa na Lukozi. Rashid Wetalevo brother, mwili kidogo maajabu makubwa ni Janvier, mali imepotea katikati mwa uwanja. Rashid amechezwa madhambi, pasi amekuwa na wakati mgumu sana. Bitondo weka levo vizuri sana, shambulizi linakwenda kutengenezwa kule, pasi na upendo, lakini mitama katika eneo la Venus katikati mwa uwanja. Lukozi fanya heda, mali imezama kwake Bitondo pembezoni mwa uwanja kule, akijaribu kurelax kabisa kwake Augustin, njia za kupita maji yamekuwa marefu, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Deo moja. Kabumbu iko nje kwake Faustin, mwili mdogo brother, katikati mwa uwanja kwake Lucas, back pass kwake Faustin, Lucas again, Lucas back pass kwake Faustin, lango limekuwa gumu, fanya block katikati mwa uwanja ni pasi, weka level katika njia za kupita. Faustin ameondosha, Rodrigo cheza heda, mali imepotea, imezama kwake Honore. Honore cheza pasi upendo kwake Lebo, lakini mali imepotea, mwili nyumba ya Jabil. Shambulizi lingine linakwenda kutengenezwa. Jabil weka level kule kutafuta lango. Venas tayari ameondosha, position ilikuwa imetiki. Kuna mchezaji amejenga akiota, amejenga mazingira, ameweka na mitaro, si kwako hapa brother, huko position ya offside. Kabumbu imeanza nyuma, weka kabumbu katika position yake, ni Venas anakwenda kuanzisha mali katikati mwa uwanja. Kabumbu imepenya, Jabil ameurejesha, water header, nafasi ya wazi, fanya block nzuri, pasi weka level, Didier weka pasi rula, mali imepita eneo la wazi kabisa. Kabumbu imepotea, nafasi banayo, pasi ficha mali vizuri, imeondoshwa. Honore katika njia zake, Jean Marie weka kabumbu nje, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya DL moja. Faustin katikati mwa uwanja kwake Lucas, back pass Faustin, weka maji katikati mwa uwanja, cheza heda Rodrigo, mchezaji mwenye mwili wa uchezaji brother, si wa hadhi ya hapa kambini Nyarugusu. Pasi rula kwake Lebon, mwili wa dhahabu, mfungua password Lebon, tafuta lango Lebon, mali imekwenda kupita, weka cross kule, Kabubu bado anaishi tayari, position imesema maji yamezama nje, weka katika position ya goal kick kwake Pacific, 30 mgongoni, Pacific. Kabubu amesogezwa kule kwake Rodrigo, ameidhama nayo pasi na upendo, Bitondo amekuwa wingu pale. Abu fanya utulizo wa kibabe, weka pasi rula kumtafuta Lebon. Jabil amekuwa na wakati mzuri sana. Didier weka level kule, maji anakwenda kupita, water pass Didier. Didier again, ficha mahali vizuri katikati wa mawingu, Kabumu imepotea. Didier again, Didier, Didier again, Didier again, weka level kule, fanya kifuani kama kwenye maji, ameshindwa kuwa na mtulizo mzuri katikati mwa uwanja. Honore Jean Marie ameondosha kabumbu, waka pass kule yenye upendo, kabumbu bado naishi, waka pass ya heda kumtafuta Venas, amekwenda kuzama kwa faida yake Sengi, cheza pembezoni kule mwa uwanja katika njia za Augustin. Augustin ni kwake Omari. Omari weka pasi na upendo kwake Nsengi. Omari again tafuta level huku kutafuta mashambulizi.
Fabien, pasi na upendo ni kwake Rashid pembezoni mwa uwanja kule, Kabumu imekwenda kuzama kwake patupu, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Katikati mwa uwanja Rodrigo, Kabumbu imeondoshwa, imekuja kuzama kwake Didi. Didi again, weka cross kule kutafuta lango, Venas maji anayo pembezoni mwa uwanja kule kwake Faustin. Faustin weka katikati mwa uwanja ni kwake Janvier, weka pasi Rula, lakini imezamishwa na Jean Marie. Faustin again amepokea kabumbu kwenye amna, imetengeneza shambulizi kule. Jean Marie mchezaji mlimuli nyumba. Augustine water level brother ame level, weka kitulizo cha kibabe, alafu nakuizamisha katika timu kichwa chake, pasi Rula kwenda kuzama kwake nane kwa nafasi na kwenda kutengeneza wazi kabisa, pasi Rula, nafasi ya wazi Didier, what a save, what a player Didier anasema nitakuja kukuia hapa katika dimba la ya tatu, nitakuangamiza hapa katika dimba la ya tatu. Didier 10 mgongoni, what a player, what a goal, what a shoot. Ni Didier huyu baba nayemjua, ametoka wapi? Ni kiongozi wa Bujumbura. Didier Venasa anasema kwamba mimi si ukuta nitaachia, mimi si ukuta nitaachia. Ni kauli za Venasa. Huyu Didier simfahamu. Didier ni mchezaji wa wapi? Hatakuja kuniangamiza kwenye lango, hatakuja kuniua kwenye lango. Didier weka kamba la kibabe. Deo moja wanajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni ya tatu. Kwanza wa Bujumbura. Didier weka kamba nzuri, lakini golikipa anasema kwamba siwezi kukubali neno kwenye ndani ya nyavu, nimelisave. Sasa ni position ya kona. Didier mchezaji ambaye amekipiga kwa kiwango kikubwa sana. Didier Godfather wa Burundi, Godfather wa Burundi, Godfather wa Burundi. Didier fanya maajabu ya kibabe, sura ya uchezaji, sura ngumu, sura ngumu. Anasema kwamba sisi ni kamati ya roho mbaya. Ni kauli ya Didier. Mimi ndio kamati ya roho mbaya, mimi ndio kiongozi wa Jehanamu, mimi ndio kuweka kamba leo moja, ni mimi na kuweka kamba mara nyingine. Ni kauli ya Didier. Mzani bado anasoma kilo 1 kwa upande wa Hodari, lakini pia 0 kwa upande wa Deo moja. Pumzi ya moto katika position ya kona inasubiriwa, ni baada ya kamba ya Didier na Venus kulikataa na kwenda kuzama kona. Matatizo ya pitch na kwenda kuchangia refa ya ukuta na kwenda kuhesabu. Kipenga kimelia kwenda kucheza kona. Kona ya mkunjo na kwenda kuzama wapi? Mali imezama nje. Mwamuzi anasema kwamba weka katika position ya goal kick kwake Venus. Venus anakuambia mimi si ukuta nitaachia. Pesa ya upendo pembezoni mwa uwanja kule kwake nahodha ni Luba. Weka mali katika njia za kupita ni kwake Honore. Pasi ya kifua tengeneza Faustin. Imeondoshwa na Jean Marie mchezaji mlimuli nyumba nahodha wa Burundi. Waziri wa kamati ya roho mbaya Jean Marie. Mali imekuwa ni ya kurusha, imekwenda kuzama kwake Rashid, lakini imepotea. Anajaribu kuficha mali vizuri Rodrigo, eneo la wazi kabisa, block. Mwamuzi anasema kuna chochote, tuendelee na kabumbu. Mali imekwenda kutoka katika position ya goal kick kwa faida ya Pacific. Pembezoni mwa uwanja kwake waziri wa kamati ya roho mbaya Jean Marie, cheza kifuani kama kwenye match. Mali bado inaishi, inazama kwake Jean Mzee, amepoteza kabumbu. Anajaribu kuangalia nani wa kumpea, ni Nsengi, kama umepotea katikati mwa uwanja kwake Jean Mzee. Lukozi kwake Honore, pasi Rula, nafasi ya wazi, Lebo Kabumbu imedakwa. Pacific, what a save and what a player. Tayari imelia kwamba kule kuna madhambi ameyacheza Lebo. 1 vs 1, lakini amekuwa wakati mzuri Pacific. Lebo amecheza madhambi, Pacific yuko chini, mikono 30, mikono 30 yenye maajabu katika dimba la Air 3. Kabumbu ameanza katika position ya madhambi kulikochezewa ni Pacific. Cheza vibaya kabisa, mali iko pembezoni mwa uwanja huko, ni kwake nahodha, weka level kumtafuta Lebo. Lebo! What a goal! Furaha imerejea sasa, mzani umesoma sawa, 1 vs 1, kilo kimesoma sawa sawa. Maajabu brother, what a pass! Ni back pass ya Kenani brother, goli la kibabe, goli la kibabe. Mali imetoka kwa Kenani, ni kiongozi wa mchezo, ni Luba brother. Luba ndio aliweka pass ikachezwa header na kwenda kuona kwenye pitch. Sasa wamerudi katikati mwa uwanja, mzani umesoma sawa, 1 dhidi ya 1, mzani unasoma sawa, kilo moja ndani ya moja. Wanasema sisi ndio deo moja brother, hauwezi kutupiga kamba moja na tuwakubali hivyo, lazima tukurudie, lazima tufanye maajabu. Ni kauli za mashabiki wa Deo Umoja. Huu ni uwanja wetu watoka enzi na enzi, tumesimama kwa muda sasa, tumerudia. Kiongozi ni mimi hapa, anasema Luba, mimi ni nahodha, ni kwa nini nisifanye yale ya kwangu? Mali inaanza katikati mwa uwanja. Tari sasa wako katikati mwa uwanja, ni baada ya golikipa Pacific kucheza madhambi na kabumbu kuzama kwake kiongozi wa mchezo Luba na kufanya kuirudisha na kwenda kuzama kwenye pitch na nyavu kuitika. Dakika 5 zimeongezwa, ni kwa pande zote brother, zile 45 sasa zimetamatika. Mzani unasoma sawa, 1 dhidi ya 1. Venus furaha imerudia katikati mwa uwanja, imetoa heda na Honore pembezoni kule katika njia za Faustin. What a level brother Faustin anamlaza mtu chini kwa level ya kabumbu, mali imekuwa ni ya kurusha. Rodrigo fanya block ya kibabe Warenge. Rodrigo weka level kule, what a save! Mali bado inaelea, imeondoshwa na Bitondo pembezoni mwa uwanja kule kwake Augustine, cheza back pass kwake Jean Marie, mali imerushwa na kwenda kutoka nje, ilikuwa ni ya kurudisha kwenye pitch kwenda kuadhibu Hodari. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya DE Umoja kwenda kumwadhibu Homari. Imewekwa kwenye pitch, shambulizi linakwenda kutafutwa nje ya lango, nafasi ya wazi, mali bado naishi, pumzi ya moto tayari imelia, kuna madhambi yametendeka pale, ni kwa faida ya Hodari. Kabumbu inakwenda kuweka katika position ya free kick. Pacific weka level, kijaribu kumtafuta Augustine, cheza madhambi ni Honore Augustine nyuma ya kabumbu, pumzi ya moto imelia, kabumbu imesogezwa kule kutafuta mashambulizi. What a header, mali bado inaelea, nafasi ya wazi imetengenezwa kule kumtafuta Lebo, 1 vs 1, Lebo, Lebo fanya block, Lebo again, Lebo, Lebo, Bitondo nayo kabumbu. Bitondo amesema kwamba wewe ni mdogo wangu brother, siwezi kukuacha pite na mali. What a level. Bitondo again, password ya pili. Msengi, Msengi fita mali vizuri, Msengi weka level akijaribu kumtafuta Didier, usajili Godfather wa Burundi. Didier weka level kumtafuta pasi, pasi fanya block, back pass kwake Msengi, level level kule. What a header. Kabumbu inaelea juu, mali imekuwa ni ya kurudi katika position ya mita 6 kwa faida ya Venus.
Venas cheza pembezoni mwa uwanja kwake Luba. Luba weka katikati mwa uwanja, fanya heda na Rashid. Mali inaelea juu pembezoni mwa uwanja huku Lebo cheza heda Rodrigo. Rodrigo again. 1 vs 1. Rodrigo jaribu kuficha mali vizuri, brother Rodrigo weka surprise kali brother Rodrigo Bitondo amebaki. Rodrigo again, pass kwake Lebo, what a tackling Jean-Marie Janvier ameshindwa kuona wakati mzuri. Sengi weka pass Rula Fabien Kabongo bado naishi na Kwema, weka pass Rula Rodrigo again. Rodrigo, what a surprise brother Rodrigo. Rodrigo again. Rodrigo cheza madhambi, free kick kwenda kumwadhibu Hodari. Brother, nilisema awali mimi Rodrigo si mchezaji wa kucheza kambini Nyarugusu. Rodrigo si wa hadhi ya kambini Nyarugusu. Halifaa kuwa katika klabu ya Azam, halifaa kucheza katika Yanga Sports Club, halifaa kucheza katika timu ya Simba Sports Club. Si mchezaji wa kupiga katika kambi ya Nyarugusu. Kadi ya manjano imetoka, free kick inakwenda kutengenezwa kwenda kumwadhibu Hodari. Rodrigo yuko chini, Pacific anaangalia kwa mbali, Pacific akijisemea kwamba hii goli iliyopigwa la kwanza sitaki nilirudie. Pacific golikipa wa Hodari anajisemea kimoyomoyo, lakini pumzi ya moto inakwenda kujazwa na Luba, kiongozi na nahodha wa Dee Umoja. Kabumbu unasubiriwa katika position yake. Luba, mwili mdogo akili kubwa, mwili mdogo maarifa kama nyumba. Luba nahodha, password ya 21, anajaribu kutetea haki yake. Ni kadi ilitakiwa kutoka ya nyekundu brother, si ya njano. Miguu 9 ya ukuta inakwenda kuhesabiwa. Kabumbu kwenda kuchezwa. What a goal, what a performance club. Nyuma ya Kabumbu ni Lukozi, lakini pia na kiongozi Luba. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa. Nyuma ya Kabumbu ni Lukozi na kiongozi Luba kwenda kucheza kiongozi. What a cross! Ni kona, what a save, Pacific. What a free kick. What a save, Pacific. Kona ya mchezo ilichezwa moja kwa moja na Luba, lakini pia imefanya save na Pacific. Mikono 30 katika nyavu za Hodari. Kona ya mchezo. Pumzi ya moto tayari imelia. Cross ya kibabe kwenda kutengenezwa ndani ya lango, kuna water header, Kabumbu bado anaishi. Mwamuzi anasema tayari kuna madhambi. 45 zimetamatika huku mzani ukisoma sawa, goli 1-1. Mzani unakwenda kusoma sawa. Kabumbu bado ni nzima, kabumbu bado ni ya kote. Ni dakika zile 45 zimetamatika brother. Mwamuzi anasema kwamba turudi katikati mwa uwanja namna gani? Ni kama kuna technical ufundi unakwenda kuongeleka. Anakwenda kuweka mali katikati mwa uwanja. Dakika 45 zimetamatika huku mzani ukisoma sawa, 1-1. Hodari wakiwa ni waongozi wa kwanza, lakini pia walikuja kurejesha deo moja katika dakika za ukomo tu kwenda kutamatisha 45 za kipindi cha kwanza. Tayari yameshatamatika yale ya 45. Wachezaji bado ndani ya uwanja wakijaribu kuangalia nini cha kufanya, hawaelewi. Pumzi ya moto ya kwenda kutamatisha 45 ilikuwa ni ndogo brother. Kikao cha dharura kinakwenda kufanyika, 15 zinakwenda kuanza na wachezaji waende kupumua kidogo na kurudi katika 15 za maangamizi. 45 zinakwenda kutujibu. Kikao cha dharura cha wachezaji wa Deo Umoja wanatoka taratibu, ni baada ya kurejesha bao moja la Hodari. Tukutane katika kipindi cha pili nikiongozana na timu nzima ya Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu na uchambo katika kipindi hichi cha pili ambapo mzani umesoma sare ya goli 1-1 katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kinakwenda kwa maamuzi ya mchezo wa leo. Dakika za maangamizi, dakika za lala salama ni 45 sasa za kipindi hichi cha pili. Deo Umoja wakiwa katikati mwa uwanja kwa kwenda kuanzisha kabumbu kwa kipindi hichi cha pili. Mali akiwa nayo ni Honore, anasubiri pumzi ya moto kwenda kuanza.
Honore akiwa katikati mwa uwanja anakwenda kuanzisha kabumbu katika eneo la sifuri. Ni back pass ni kwake Shamsi, cheza katikati mwa uwanja kwake Rodrigo Kudifaza wa D1, pembezoni huku kwake Faustin. Kabumbu amesogezwa kwake Rodrigo, mali imefichwa vizuri na Rashid. Rodrigo ficha mali vizuri za mtendo wa madhambi. Mwamuzi anasema kwamba ni free kick ya kwanza katika kipindi hichi cha pili kwenda kumwadhibu Hodari. Rodrigo yuko chini, huenda afya yake si nzuri, ni baada ya kuchezwa madhambi, lakini pia position ya free kick tayari imeitika. Mwamuzi anasema weka kabumbu chini na tuendelee. Rodrigo mchezaji mwenye mwili wa dhahabu, mchezaji ambaye hana hadhi ya kucheza kambini Nyarugusu, mchezaji ambayo alistahiki kabisa kucheza katika klabu ya Azam, lakini pia klabu ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club. Hiyo ndo hadhi yake brother, lakini cha ajabu anacheza mavumbini hapa kambini Nyarugusu. Free kick ya kwanza katika kipindi cha pili. Nyuma ya kabumbu ni Lukozi, anasubiri pumzi ya moto kwenda kutengeneza mashambulizi. Lukozi weka pasi na upendo kumtafuta Lebon. Uwanja umekuwa chachu, Lebon yuko chini, hakuna madhambi yaliyotendeka. Mali bado inaishi. Mwamuzi anasema kwamba mali ni ya kurusha, lakini pia Lebon yuko chini na mchezaji mwenza wa Hodari katika mshamshike ule katika kutengeneza shambulizi na kuokoa shambulizi, wamejikuta wakipamiana na wote kukaa chini. Afya yako kwenda si nzuri. Uangalizi wa madaktari unahitajika haraka kwenda kufanya matibabu ya awali. Iko nje ya pitch sasa, inakwenda kurushwa kudhama ndani ya pitch, ni kwa faida ya Hodari. Kabumbu katika njia za kupita, Fabien ficha mara vizuri, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba kuna mvutano ulichezwa kimakosa pale. Ni free kick kwenda kuyazibu D1. Haraka haraka na uwepesi, kabumbu imerudi kwake Bitondo, cheza pesi rula pembezoni mwa uwanja, tengeneza shambulizi kule, akijaribu kumtafuta Omari. Mali inakimbia ni kwake Navas. Kabumbu imekuwa ya kuzama katika position ya goal kick, ni kwa faida ya Venas. Venas anaangalia wingu limekaa vipi kusudi kulisambaza kete. Anza pasi na upendo kwake Abu. Abu weka mali katikati mwa uwanja ni kwake Jamje. Back pass kwake Abu again. Pembezoni mwa uwanja kwake Fabien, kiongozi wa mguu wa kushoto. Abu again. Ficha mali vizuri katikati mwa uwanja kwake Rodrigo, mchezaji mwenye hadhi ya Azam. Pembezoni mwa uwanja kwake Honore. Kabumbu imepotea na kusema kwake pasi. Pasi Rula kumjaribu kumtafuta Omar. Omar, Omar! Jaribu kuweka jaribio la kwanza kabisa, kabumbu imezama nje. Imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Hodari. Mali ya kurusha kwa faida ya Hodari ni baada ya jaribio la Omari kufeli na kukuta pasi ya upendo. Shambulizi linakwenda kutengenezwa. Kabumbu imezama nje kwa faida ya Venas. Venas pembezoni mwa uwanja ni kwake nahodha Luba. Ondosha kabumbu. Kabumbu inaelea juu, mali imekuwa ni ya kurusha. Faustin weka katika njia za kupita. Lebon jaribu kuweka chachu pale, back pass kwa nyuma, mali imefichwa vizuri. Dickson katikati mwa uwanja, Lukozi ya Balezi ficha mali vizuri sana. Janvier cheza kwake Rodrigo, pasi ya upendo wa hali ya juu, pasi ya sare imepotea. Weka level, fanya block ya Mahana Honore. Honore cheza back pass kwake Janvier. Rodrigo jaribu kuweka uchachu pale, weka level kwake Honore. Kabumbu imepotea, patupatu limekuwa kubwa.
Sambaza katika njia za kupita, mali inaishi. Ficha mali vizuri. Weka mali vizuri, anaangalia wingu limekaa vipi. Cheza pembezoni kule. Katika njia za kupita ni Jabil. Cheza cross kutafuta lango, lakini mali imekutana na kuta la kijani. Back pass kwa nyuma. Kabumbu amesogezwa kule kutengeneza mashambulizi. Nafasi akiwa nayo Nsengi, lakini Faustin Nsengi chukua mali. Tengeneza cross kule, lakini imeondoshwa na kiongozi wa mchezo Duba. Nafasi anayo Lebo. Lebo kutana na mwili nyumba. Ni Augustin. Augustin aliona lango limepoa na kujaribu kufanya jaribio lake. Kabumbu imepotea. Imetama nje kwa faida ya Venus. Pembezoni mwa uwanja. Kiongozi wa mchezo Duba. Mwaga kete katikati mwa uwanja. Follow ya kibabe. Back pass. Bitondo ondosha jahazi. Zama kwake Abu. Cheza heda. Heda Hegen. Abu. Abu sogeza kabumbu katika njia za kupita za kwake Honore. Weka levo kule kutengeneza mashambulizi eneo la wazi kabisa. Wataeda Bitondo. Utulivu mkubwa sana. Akili kubwa. Bitondo punguza jahazi. Fabien katikati mwa uwanja. Kabumbu inaelea juu. Cheza heda vizuri Lukosi. Back pass kwa nyuma. Luba fanya block ya kibabe. Sogeza mali kwake Honore. Rodrigo weka pasi rula kule kumtafuta Lebo, mali imepotea. Bitondo, water block, water player, njia za kupita. Didier jaribu kuuvizia kabumbu, lakini mali imekuwa fupi na kuja kutolewa jahazi. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya D1 Umoja. Pasi Severo shambulizi, ficha mali vizuri sana. Omari acha kabumbu, fanya jaribio kule brother, wote kamba, mali imerejeshwa. Mezama kwake Nsengi, ficha mali vizuri. Sengi cheza back pass katikati mwa uwanja, cheza madhambi. Mwamuzi anasema kwamba tufanye free kick. Tunafanya free kick. Mwamuzi anasema kwamba kuna nini? Kitambaa cha mchezaji kimevuka uwanjani na mwamuzi kuruhusu kucheza fair play au namna gani? Jabil ameamuriwa kutoa kitambaa chake baada ya kutokuwa na utulivu uwanjani. Free kick inakwenda kuchezwa kwa faida ya D1 Umoja. Ni free kick kwa faida yake Hodari, nyuma ya kabumbu akiwa ni Didier. Pumzi ya moto imelia. Didier fanya cross kule kwa lango, mali imetama nje. Kabumbu imekuwa ni goal kick kwa faida ya Pacific. Pembezoni mwa uwanja ni kwake Luba, weka vizuri kwake Faustin. Kabumbu imepotea namna gani? Nsengi fanya pasi upendo kule nje ya lango kidogo, tafuta nafasi kule, akajaribu kuangalia lango lakini mali imezama nje. Imekuwa ni Pacific kuweka position ya goal kick pembezoni mwa uwanja. Ameanza naye Abu katikati kwake Rodrigo, ficha mali vizuri katika wingu la njano. Kabumbu imepotea, pasi amefanya ujanja ujanja pale. Mwamuzi anasema kwamba siwezi kukuruhusu kucheza kabumbu ya namna ile. Mali imeanza nyuma kabisa eneo la sifuri kwake Abu. Pembezoni mwa uwanja ni kwake Fabien. Katikati mwa uwanja kwake Jamzie. Back pass kwake Abu. Abu again. Weka mali katikati mwa uwanja kutengeneza shambulizi. Lebo kutana mchezaji mlimuli nyumba. Lukozi. Mali imepotea. Lukozi anafanya block. Imerejeshwa na Faustin.
Rashid Lebo again. Lebo jaribu kutafuta mpira nje yake, lakini mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya D1 Umoja. Mali anayo Faustin kwenda kuizamisha kwenye pitch. Weka mkono mrefu kule kutafuta lango. Kabumu inaelea juu, imeondoshwa, ni ya kurusha again. Faustin na Kabumbu nje ya pitch na kuizamisha, weka mkono mfupi kwake Lebo. Fanya ujanja pale Lukozi. Pasi ya upendo ni kwake Agustin katikati mwa uwanja. Lukozi fanya cross kule kutafuta shambulizi. Mali imezama kwake eneo la patupu kabisa, imeondoshwa na Jabil. 1 vs 1. Ficha mali vizuri Abu. Mali imezama nje na kurusha kwa faida ya Hodari. Cheza mkono katikati mwa uwanja namna gani? Jabil anaangalia wingu limekaa vipi, cheza mkono mfupi kwake pasi. Tengeneza shambulizi kwa cross ya kibabe kutafuta lango. Venas, what a save. Venas again. Venas bado yuko ndani ya box, hakuna makosa. Kabumbu nayo anainao taratibu kabisa. Venas anaangalia wingu limekaa vipi, sogeza kete pembezoni mwa uwanja kake njia ya Augustine. Mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Weka pasi ndefu kwa Kensengi, ficha mara vizuri. Faustin anajaribu kuweka uchachu pale. Omari, mali imezama wapi? Katika eneo la utawala wa Luba, lakini mwamuzi anasema kwamba weka kona tucheze. Ni madhambi mmeyacheza, mmedhamisha peke yenu nje. Pumzi ya moto imelia kwenda kucheza kona kwa faida ya Hodari. Wota kona nje ya box, Kabumbu inaelea, inarejeshwa na Tabiri, lakini Makabumbu imetama kwake Rodrigo. Weka level brother Rodrigo anawachambua kama mchele. Weka pasi ya upendo imeondoshwa na pasi, mali imekuwa ni ya kurusha, ni kwa faida ya Deo Umoja. Mali ni ya kurusha nje ya pitch, akiwa ni Fabien maidhamisha kwenye pitch. Matambe amechezwa eneo la sifuri. Bitondo wakapasi Rula katikati mwa uwanja, pasi mkaa imesogezwa huku, ficha mali vizuri sana Omar, weka pasi lakini imeondoshwa na kiongozi Duba. Honore Rashid kutana na kuta la Jean Marie pembezoni mwa uwanja kule. Didier What a player Didier! Furaha imerejea, furaha imerejea. Hodari wanaonyesha ni kwa namna gani wao ni hodari. Hodari wamechachama, furaha imerejea. What a player Didier! Good father wa Burundi, good father wa Bujumbura. Didier, good father wa Bujumbura. Maji yameitika, maji yamejaa, ni good father wa Burundi. Didier, weka kamba kaya mita 30. Anasema sikuona kitu Venas. Venas anasema nimeona sanamu, nimeona moto, kamba ya kibabe. Ni mchezaji wa kumunyenga. Didier, weka kamba. Ametoa machozi ya furaha. Kamba la kibabe ni mita 38 kutafuta lango. Imeweka kamba. Hodari wanaonesha ni kwa namna gani wao ni hodari. Didier, good father wa Burundi, good father wa Bujumbura, ni mtoto wa Burundi huyu, usajili wa kibabe kutoka Burundi. What a player, what a goal, what Performance, what a performance Didi, kamba la kibabe, moja kati ya goli za kihistoria, moja kati ya goli za kibabe kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Mita ngapi ile? Ni mita ngapi ile? Mchezaji wa kibabe, 10 ya dhahabu, 10 ya dhahabu, anasema nimekuja Burundi kuja kuwapambania Warundi wenzangu, nimetoka Burundi kuja kupambania Warundi wenzangu. 10 ya dhahabu, Didi kiongozi wa mchezo. What a player, what a goal, what a player, what a goal! Bao la kibabe, mita ngapi kuelekea lango? Limezama. Vonas anasema nimeona Jeram. Vonas anasema nimeona maajabu, nimeona moto umenijia, nimeona moto umenijia, sikuwa na namna, nimeona shughuli, moto, moto wa kibabe kutoka kwa Kadie, mguu wa dhahabu, usajili kutoka Burundi, Budi wa Burundi. Die weka kamba, Deo moja amerudi katikati mwa uwanja, katikati mwa uwanja Deo moja amekwenda kuanzisha, ni baada ya kupokea kamba ya kibabe kutoka kwake Good Father wa Burundi. Die ni mita ngapi kuelekea lango pale kwa faida ya Hodari. Hodari viongozi wa Warundi, cheza good player wa Burundi Hodari, sambaza kete kutafuta lango. Waterheader mali inazama kwake Nsengi, inakwenda kuzama nje namna gani? Faustin hauna namna ya kufanya, mali imekuwa ni kona au ya kurusha. Mwamuzi anasema kanuni anasema mali ni ya kurusha, ni kwa faida ya Hodari. Tunakwenda kushuhudia mchezaji na maajabu yake. Die ameweka kamba mbili za kibabe, amewapelekea pumzi ya moto D1. Free kick inakwenda kutengenezwa, free kick nyingine again inakwenda kutengenezwa kwa faida ya Hodari. Madhambi yamechezwa, ni nje ya lango, nje ya box, nje ya eneo la hatari kabisa. Huenda maajabu tukaja kuyaona. Dakika za lala salama, D1 wanaonesha kwamba wanakwenda kulala salama. Ni baada ya kupokea kamba kutoka kwa KDA, usajili kutoka Burundi, Good Faza, mwili wa dhahabu, mguu wenye shindo. Free kick, miguu tisa ya ukuta na kwenda kuhesabiwa. Free kick inakwenda kutengenezwa, pumzi ya moto inasubiriwa. Waka cross kutoka lango kule, Kabumbu amekutana na wingu la ukuta pale, imekuwa ni kona ya mchezo,
Ile kamba kwezi limepita juu huko juu, naona sasa
kona again,
nimekuja kuzoom out, sijaangalia sasa, nataka ni baadaye niangalie.
ni kona ya mchezo uliko faida ya Hodari. Cross kutafuta lango kule, waterheader, Kabumbu bado inaelea nje, imerejeshwa na Lebo, eneo la wazi kabisa. Bitondo ameondosha mali, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya DL moja. Maji yamesogezwa, waterheader, Rashid anayo mali, weka lefu nzuri kwa mashambulizi. Rashid anatafuta lango, Rashid amekutana kuta, imetama nje, imekuwa ni kona kwa faida ya DL moja. Ni kona ya mchezo kwa faida ya DL moja. Ni baada ya Rashid kuna wakati mzuri sana kuidhamisha kabumbu nje. Kona moja kati ya kona mikaa kabisa kwenda kushuhudia. Kabumbu imeondoshwa na kwake Nsengi, fanya block, mali imezama kwake Lukuzi ya Balezi.
Back pass kwa nyuma ni kwake Faustin, password ya 13 mgongoni, katikati mwa uwanja. Jaribu kucheza na Lukuzi ya Balezi. Sogeza kabumbu kutafuta mashambulizi. Pumzi ya moto na kwenda kulia. Position ya offside tayari imetiki. Weka kabumbu katika eneo lake. Ni offside, kuna mchezaji tayari amejenga kiota kule. Weka kabumbu katika position yake. Kipenga tayari kimelia kwenda kusambaza kete kutafuta mashambulizi huku. Cheza heda mali imekwenda kuzama kwake Die. Cheza pasi ya upendo kule, mali imepotea. Zama kwake Honore. Honore again. Honore, what a surprise Honore. Mali imechukuliwa taratibu. Weka pasi ya upendo katika njia za kupita. Ni Omari. Omari baba mzazi. Omari baba mzazi sio madhambi. Mwamuzi anasema ni free kick. Omari baba mzazi. Good father Bujumbura. Free kick. Omari 21 anasema kwamba niliona kiwingu kinakuja, sijamuona mtu mimi. Kumbe huyo ni Omari baba. Huyo ndio Omari ninayemjua mimi. Alikuwa wingu la kijani, ni mtu anavaa 21 mgongoni brother, anaongea hivyo. Free kick kwa faida ya Hodari. Kwenda kufanya mashambulizi again. Pumzi ya moto inasubiriwa kwenda kucheza free kick ya moja kwa moja. Kipenga kimelia. Maji amemwaga kwa lango. What a cross! Ni santimita kadhaa kuelekea juu, kabumbu imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Pacific. Pembezoni mwa uwanja ni kwake Luba. Maji yamesogezwa kutoka mashambulizi. Bitondo usajili kutoka ABE katikati mwa uwanja. Ficha mali vizuri. Israel. Back pass kule ni kwake Abu. Abu weka pasi ya upendo ni kwake Israel. Back pass kwake Abu again. Pembezoni mwa uwanja huku kwake Luba. Fanya block. Sogeza kabumbu katika njia za Honore. Lukozi ya Balezi. Weka kule kwake Israel. Lukozi. Lukozi anaangalia wingu limekaa vipi aweze kusambaza kete. Ni pembezoni mwa uwanja kwake Abu. Abu sogeza mali kule katika njia za Lebo. Jabil Rodrigo. Mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi yamechezwa pale na mchezaji wa D1. Free kick. Anayekwenda kujitenga nyuma ya mali ni Augustine. Password 47 mgongoni. Augustine sogeza kete katika njia za kupita, fanya block. Sogeza mali. Imerejeshwa again katikati mwa uwanja. Lukozi cheza kwake Honore. Honore kutana na wingu la Augustine. Free kick. Cheza madhambi Augustine. Augustine amecheza madhambi kabisa. Anamfinyaga mchezaji mwenza. Kuna pressure ya hali ya juu anapelekeana wachezaji. Free kick kwa faida ya D1. Nyuma ya kabumbu akiwa ni Lukozi. Lukozi anasubiri pumzi ya moto, sogeza kabumbu kule. What a header. Rodrigo, mali imepenya pale katika njia za kupita. Zamisha kwenye pitch. Fabien weka pasi rula pembezoni mwa uwanja kule. Imeondoshwa na Jabil. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya D1. Israel. Mali imetama nje kabisa ya ushambulizi huku. Sogeza kabumbu. Jaribu kuweka kifuani kama kuna maji. Mwamuzi anasema kwamba kuna push imechezwa hapo. Ni free kick. Ni baada ya Augustine kucheza makosa. Augustine amempushi Honore.
Free kick inakwenda kuchezwa na kiongozi Luba. Pumzi ya moto imelia kwenda kutengeneza mashambulizi. Water cross imeondoshwa na Jabil. Mali imezama kwake Didier. Amefanya kuiendeleza 1 vs 1. 1 vs 1. Weka kamba, kabumbu imezama nje. 1 vs 1. Lakini ameshindwa kufanya yale ya kwake. Anajaribu kuwa na utulizo. Jaribu kuwa na utulivu. Position ya goal kick ni Pacific. Pembezoni mwa uwanja huko ni kwake Luba. Weka mali katikati mwa uwanja, imerejeshwa. Didier weka level. Pembezoni mwa uwanja kule. Mali imepotea, imezama. Weka pasi upende kule, anajaribu kwa mashambulizi. Ni Minani katikati mwa uwanja. Rodrigo amechezwa makosa pembezoni kule kwake Fabien. Anaangalia wingu limekaa vipi, hawezi kusambaza kete. Fabien weka kwake Lebo. Lebo njia za kupita. Lebo again. Mali imekwenda kuzama nje. Imekuwa ni ya kona. Shambulizi limekwenda kutengenezwa. Kona ya mchezo. Honore nyuma ya kabumbu. Pumzi ya moto tayari imelia. Kwenda kucheza kona Honore. Jaribu kucheza heda lakini mali imerejeshwa. Msengi fanya block. Sengi anaficha mali. Cheza pembezoni kwake Minani. Minani katikati mwa uwanja. Kabumbu imepotea. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya DE Umoja. Rodrigo wakapasi na upendo. Jabil amekuwa na wakati mzuri. Abu cheza heda. Fabien katikati mwa uwanja kwake Lukozi. Weka levo. Kabumbu eneo la wazi kabisa. Bitondo ondosha mali. Waterheader Luba katikati mwa uwanja. Israel jaribu kuweka chachu pale, lakini wakati umekuwa mgumu kwake Israel. Nje ya pitch ni Augustin. Mwamuzi anasema kwamba kabumbu ni ya kurusha eneo hili. Augustin weka mali katika njia za kupita. Fichwa mali vizuri Israel. Back pass, mali imezama nje. Mali ni ya kuanzisha kwa faida ya Hodari. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Weka katika pitch. Jaribu kuficha mali vizuri. Sengi Honore anamwachia Augustin. Augustin weka kwake njia za Honore. Augustin tengeneza mashambulizi kule. Imeondoshwa na Jabil. Augustin weka kwake Rashid. Rashid, Rashid! Jaribio limefeli. Kabumbu imekuwa ya kurudi katika mita 6 kwa faida ya Pacific. Ni kabumbu ya kuweka katika mita 6 kwa faida ya Pacific. Augustin mwaga maji katikati mwa uwanja. Cheza heda pasi katikati mwa uwanja. Didier mali imezama kwake Omari. Omari weka lepo. Didier anaangalia wingu imekaa vipi. Weka lepo Didier akijaribu kutafuta nane pembezoni mwa uwanja huko.
Imefunguliwa hapa katika dimba la ya tatu la Tanganyika imefunguliwa. Baba Msengi, pasi nzuri kutoka kwake Didier. What a pass! What a goal Msengi! What a pass Didier! What a goal Msengi! What a pass Didier! What a goal Msengi! D1 wanajikuta wako jehanamu. D1 wamejikuta wako jehanamu. D1 hawaelewi. Wanasema hapa ni kuzimu, hapa ni wapi? Unaambiwa hapa ni kuzimu, hapa ni wapi? Lakini Msengi anakuambia hapa ni air tatu. Nimekupiga getoni kwako. Nimekupiga getoni kwako. Ni maneno ya Msengi. Bao la kibabe kabisa. Pasi nzuri kutoka kwa KDA. Hawa ndio hodari. Hawa ndio hodari brother. Wanakuonyesha ni namna gani wako hodari. Wanakuonyesha ni kwa nini wanaitwa hodari. Wanasema ni kwa nini wamejibatiza hodari. Msengi, Msengi, mwili mdogo, mwili wa dhahabu, mwili mdogo, maarifa makubwa. Hajawahi kuvaa mchezaji saba alafu akawa dhaifu. Hakuna mchezaji amewahi kuvaa saba halafu akawa mdhaifu. Ni nukuu ya Msengi, anakuambia nimeweka kamba ya kibabe, moja kati ya press ya press, moja kati ya press nzuri kutoka kwa KDA, press ya Uingereza, press ya kucheza Premier League, press ya kucheza Premier League. Tumewagundua nyinyi sio hodari, nyinyi ni Man City mtupu. Didier, hawa ndio hodari brother, wamewapelekea D1 pumzi ya moto. Msengi brother, namba 7 mgongoni, kiongozi wa mchezo, amerahisisha mchezo. Weka kamba la kibabe. Wanasema kwamba sisi ndio watoto hodari, hodari wa mchezo, watoto hodari. Moto ameusikia, moto ameusikia D1, hawaelewi. Uwanja umechangamka, D1 wameusikia moto, ni pumzi imepita masikioni mwao, pumzi imepita kinywani kwao, hawapumui. Ni kama kumtoa samaki kwenye maji, ni kama kumtoa samaki kwenye maji, hawezi kupumua. Ndio wanachokutana nacho. Kabumbu unatembea Minani na pass. Ndio hodari brother, hawa ndio hodari brother, wamefanya sub yenye faida ya kumwingiza Minani. Huyu ndio Msengi brother, mwili mdogo akili kubwa, Sengi namba 7 mgongoni, bao la kibabe kama unavyokushuhudia. Amepokea pesi ya asali, pesi na upendo kutoka kwa Kadirie. Kabumbu inaongozwa mali mikono ya kurusha kwa faida ya Augustine, weka katika njia za kupita, pasi vizuri sana, mali imeondoshwa. Waterhead Faustin katikati mwa uwanja ni Rodrigo, 10 mgongoni, mchezaji mwenye hadhi ya kucheza Azam, Simba, Yanga Sports Club. Pembezoni kule kwake Lebo, penya na kabumbu vizuri. Lebo, what a surprise. Lebo tengeneza shambulizi kwa lango. Kabumbu umeondoshwa na Bitondo. What a header. Mali mikono ya kurusha. Mali imeweka katika njia zake za kupita. Katika presha ya hali ya juu, weka levo. Lebo, kabumbu umeondoshwa na Jean Marie pembezoni mwa uwanja kwake Faustin, weka levo. Msengi amenawa. Kabumbu anasema kwamba ni madhambi ameyacheza. Mali imekuwa ni ya kurusha. Madhambi makubwa yamechezeka pale. Madhambi makubwa yamechezeka pale. Ingizo jipya brother, yuko chini. Ni baada ya kupokea mguu. Yuko chini baada ya mshike mshike viwanjani. Lakini position inasema kwamba ni free kick kwa faida ya Deo Umoja. Wanakuja kuongea ufundi wao ni refari na benchi lake la ufundi. Kuna kadi inakwenda kuamuriwa kutolewa hapa. Kuna makosa yanakwenda kutendeka. Kadi inakwenda kutolewa. Mkono unataka kuanguka. Refari anakaribia kupigwa. Kadi ya manjano imetolewa.
Bencher wa muda wote wa D1 amepigwa kadi ya njano. Free kick inakwenda kuchezwa naye Luba. Weka cross kutafuta lango kule, water header. Eneo la wazi kabisa inaondoshwa. Jean-Marie Fabien, back pass kwa nyuma, mali imepenya. Omari Kabumbu amechukuliwa taratibu. Mchezaji mwenye hadhi ya Ulaya pembezoni mwa uwanja. Ficha mali vizuri kule, back pass, ingizo jipya. Ingizo jipya Hussein fanya block. Omari weka pasi Rula pembezoni kule mwake Minani. Weka cross. Kabumbu katika position ya Pacific.
Wakati sio shule, sio timu ni shule.
Pembezoni mwa uwanja kwake njia za Faustin. Mali imepotea. Faustin amekuwa na wakati mzuri, hakuna muda wa kupoteza. Lukuzi ya Balezi. Weka pasi na upendo kwake Abu. Lukuzi ya Balezi. Weka level huku kumtafuta Faustin. What a header. Faustin. Faustin weka pasi upendo. Faustin again, mali imepotea. What a level. What a level Bitondo. Wanachakachuliwa, wanachambuliwa. Pembezoni mwa uwanja Jabile cheza header katikati mwa uwanja Lukozi ya Balezi. Weka pasi katika eneo la sifuri. Kiongozi amerejesha jahazi.
Hodari wa
Weka header. What a level Minane. Omari. Homari. Homari. Homari weka level kwa KDA. Yeah! Nimekuita DA mara tatu. DA! Nimekuita mara tatu DA. DA kiongozi wa mchezo. Weka hat-trick. Ameweka hat-trick DA. Amewapelekea moto. Amewapelekea moto. Siku hizi hakuna kuwazima moto. Tunakupelekea. DA kiongozi wa mchezo. Weka hat-trick. Hat-trick ya kwanza ya ligi. Hat-trick ya kwanza ya ligi. Hat-trick ya kwanza ya ligi kutoka kwa KDA. Kumi ya dhahabu. Kumi ya dhahabu. Usajili kutoka Burundi. Usajili kutoka Burundi. Golikipa wa Burundi. Kamba nne zimeitika. Nyavu zimekubali. Usajili kutoka Burundi. Nyavu zimeitika. Nyavu zimekubali. Kamba nne zimeitika. Kiongozi wa mchezo akiwa DA namba 10 mgongoni, usajili wa dhahabu namba 10 ya dhahabu, golikipa wa Burundi, weka kamba nyingine, nyavu tatu zimekubali, goli tatu zimekubali. La Tanganyika imefunguliwa hapa Kigoma, La Tanganyika imefunguliwa hapa Kambini Nyarugusu. Huku ndio mwisho wa reli, anakuambia DA mwenye kati ya kamba ya kibabe, usajili kutoka Burundi, golikipa wa Burundi ni DA. What a goal, what a player, what a pass, what a team. Hodari, timu gani hii? Ni timu gani hii hodari? Warundi wanasema hivyo. What a player, what a goal. DA, DA. Nafasi bado kabumbu inaenea nje. Hussein weka pass pembezoni mwa uwanjani kwake Fabien. Weka level kule kutafuta lango. What a header, kabumbu imetoka nje. Ni kwa faida ya Pacific. Kabumbu ni Ya kurudi katika position ya goal kick kwa faida ya Pacific. Kabumbu imesogezwa kwa juu kutengeneza mashambulizi. Water pass katikati mwa uwanja. Omari again anautafutia kabumbu wapi wa kupita. Pasi imekuwa ni mkaa, mali imetoma nje, mali imekuwa ni ya fursa kwa faida ya Hodari. Hawa ndio Hodari brother, magudi faza wa Burundi, magudi faza wa Bujumbura, wamempelekea mtu moto akiwa getoni kwake. Mali ni ya kurusha. Laka Tanganyika imefunguliwa. Simeambiwa Laka Tanganyika imefungwa, sasa imefunguliwa hapa kambini Nyarugusu. Magoli manne tayari yameitika, kamba nne za kibaba zimeitika. Diwani hawaelewi, diwani hawaelewi, wanasema tunacheza na timu gani? Tunawaambia hawa ndio Hodari, magudi faza wa Burundi. What a sub, what a usajili! Mchezaji DA weka kamba moja, hat-trick katika ligi hii ya watoto wadogo. Oh. Nafasi ya wazi katikati mwa uwanja. Madhambi amechezewa, Honore amechezewa madhambi. Ni dakika 6 pekee zimeongezwa kwenda kutamatisha 90 za maangamizi, huku D1 wakula kama nne, D1 wakiwa wakula kama nne kutoka katika mguu wa mtu mmoja DA. Nafasi bado wanayo Lukuzi ya Balezi, kamba nalo ni Bitondo akikutana na wingu la Hussein. Nafasi bado wanao kwenda kutengeneza mashambulizi. Jean Marie ondosha Jahadhi katikati mwa uwanja. Kabumbu bado inasogea na kutembea, mali wanayo, weka levo pembezoni kule. Kabumbu imepotea, imetama katika eneo la hatari. Bitondo password ya pili mgongoni, weka pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Minani hata pasi ya upendo katikati mwa uwanja. Omar Minani weka levo, tengeneza mashambulizi, pasi upendo pembezoni kule kwake Minani. Minani again, toto mdogo mwenye maajabu, weka cross kwa mashambulizi. Die! Ah! What a save! Ni Faustin, eneo la hatari. Die ficha mali. Die again, jaribu kufanya surprise pembezoni mwa uwanja, weka cross kwa mashambulizi kule, imeondoshwa, fanya block. Die! Kona ya mchezo brother, ni pumzi za moto zinapelekwa. Ikiwa ule huwezi kucheza 90 za maangamizi, mchezo mmoja wa Hodari vs D1 ni kama kucheza michezo mitatu ya SD Sport. Brother, mechi ya kibabe, mechi ya kihistoria, mechi ambayo itakiwi kupigwa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, ilitakiwa kupigwa katika Uingereza huko, mechi ambayo ina historia yake ya namna yake. D1 wamekula kamba nne katika mguu mtu mmoja ambaye anaitwa DA Super usajili, kamba eneo la wazi, nafasi inakwenda kutengenezwa, kona again. Kabumbu bado anaishi, mwamuzi anasemaje? Wewe katika position ya goal kick kwake, faida ya Venas. Venas anayo mali, anzisha pembezoni mwa uwanja kwake nahodha wa mchezo Luba 21 mgongoni, tengeneza mashambulizi katikati mwa uwanja, kifuani kama kuna maji. Rashid ficha mali vizuri, brother Rashid anajaribu kutengeneza mashambulizi pembezoni kule kwake Lebo. Lebo ficha mali, Lebo katika wingu la kijani, hakuna namna ya kufanya brother Lebo. Mchezo wa kibabe huna namna, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Mali ikiwa katika njia za kupita, kabumbu imethamishwa nje, kabumbu imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari katikati mwa uwanja. Pasi ya upendo, wana relax brother Hodari, wanasema kwamba entaji mlioifanya na mkatuambia sisi ni watoto wa primary, tuliisikia.
Mlikosea sana kuongea maneno kama hayo. Surprise gani ile brother? Shambulizi linatengenezwa. Oh, what a goal. What a save. Navas. Mlikosea sana kutuambia kwamba sisi ni watoto wa primary. Tulifuatilia mazungumzo yenu. Sasa tunawaonyesha ni kwa namna gani. Mali imetama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Augustine, password ya 47 mgongoni, anakwenda kuzamisha mali kwa pitch. Cheza kwake Die, mchezaji mwenye kamati ya roho mbaya. Ndio mchezaji aliyowashenyenta kwa mguu mmoja. Die, usajili kutoka Burundi. Good father wa Bujumbura. Mguu mmoja umeonyesha ni kwa namna gani nimetoka Burundi kuja kufanya maajabu katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kabumbu imekwenda kurudi katika position ya goal kick. Mali imeanzishwa kwake Faustin. Kabumbu imesogezwa katika njia za kupita. Fanya pasi ya upendo. Honore anajaribu kutetea mali lakini hakuna namna. Mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Mzani umekwenda kuwaemelea. Imesogezwa kumtafuta Die, usajili kutoka Burundi, Good Father wa Bujumbura. Pasi ya upendo kwake Die, kiongozi wa mchezo Hatitwickers. Pasi ya upendo kwake Nsenge. Nsenge again. Wanasambaziana Hodari, wanapanga kabumbu. What a level. Die ficha mali vizuri sana brother Die. Ana relax brother Die. Pasi ya upendo kwake Augustine. Wanasambaza mali. Kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari again.
Ni vitondo. Hawezi kupita tu wafanye haya. Beki mwenye samani kambini ni vitondo peke yake.
Augustine weka kabumbu katikati mwa uwanja. Minani weka pesi ya upendo kwenda kutengeneza mashambulizi. Mwamuzi anasema inuka na tuendelee. Ni dakika 6 pekee ziliongezwa na sasa zinakwenda kutamatika. Pembezoni mwa uwanja ni kwake Fabien. Anaangalia wingu limekaa vipi. Ingizo jipya namba 5 mgongoni, dogo aliyefanya maajabu makubwa ni Hussein pembezoni mwa uwanja kule. Anaangalia wapi kwa kuzamisha kabumbu. Isaka weka njia za kupita. Kabumbu imesogezwa. Hussein. 90 za maangamizi zimetamatika, huku mzani ukisoma kilo 4 kwa upande wa Hodari, lakini pia kilo 1 kwa upande wa D1. Wamepelekewa moto wakiwa getoni kwao, hakuna namna. Bao 3 kwa mguu mtu mmoja anaitwa DA. Kamati ya roho mbaya Hodari wamemaliza kazi yao. Wanasema kwamba tulifuatilia mazungumzo yenu, mliongea kwamba sisi ni watoto wa primary. Tunawaonyesha sasa watoto wa primary wanavyoweza kucheza na wakubwa wa sekondari. Moto umepelekewa Dei Umoja, moto wa pumzi, wameachiwa pumzi ya moto, hakuna namna. D1 hakuna namna. Imetamatishwa bao 4 za kibabe. Mchezo umetamatika na bao 5, lakini pia upande wa D1 wakipokea kipigo cha bao 4, kilo 4 brother, si za kitoto. Usajili kutoka Burundi, DA D1 hajafunga bao hata moja katika mchezo huu. D1 ikumbukwe, hamjafunga hata bao moja, wamejifunga zote wenyewe, hakuna namna. Bao la ajabu brother, bao hatari. DA mwili wa dhahabu, 10 ya dhahabu, kamati ya roho mbaya DA. Usajili kutoka Burundi, usajili kutoka Burundi. Tumetamatisha kwa namna hii. Ni Kasaco TV, tuliongozana na wewe kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, lakini pia tutakuwa na wewe mpaka hatua ya finali. Kasaco TV, bumba.
Kasaco TV, we make it happen.